Kulijenga kanisa la Mungu la jimbo jipya la Bariadi. Wapendwa, leo tunapoadhimisha kumbukumbu na sherehe hii ya Mtakatifu Yosefu mume wa Mama Bikira Maria, sisi sote tunaitwa kuwalinda watoto. Je, watoto wako salama? Tumeambiwa huku kwamba Herode alikuwa anatafuta kumuua Yesu. Leo Herode amekwisha pita, hayupo tena. Herode nyakati hizi hayupo, kwa namna fulani yupo, Herode yupo. Tukijua kusoma alama za nyakati tutakuta kwamba kuna watu ambao pengine wanawazuru watoto au wana mipango mibaya juu ya watoto, wawazi watoto mazuri na wanawadhuru watoto. Tunaalikwa kutambua kwamba tunapaswa kusimama imara kuwalinda watoto na kuwatunza vizuri. Watoto tuwalee vizuri. Wanaume katika familia, kina baba, tutoe majukumu tunapobahatika kufunga ndoa, au na wale ambao wanaishi maisha ya uchumba sugu bila kurekebisha maisha kufunga ndoa. Na jimbo la Bariadi wapo eti? Basi mrekebishe, muharakishe sasa. Mfunge ndoa wanaume na wanawake tanini, na muweze kuwalea watoto na kuwasimamia vizuri katika imani ya Kikristo. Wanaume mnaitwa, na sisi kama maaskofu pia tunaitwa kulinda familia, familia ya kijimbo, familia ya kiparokia kama mapadri, lakini familia ya Kikristo. Katika kila familia ya Kikristo kila mmoja awajibike vizuri kuhakikisha watoto wa familia wanaishi salama, wanakuwa salama, wanakuwa vizuri, wanalelewa vizuri, wanafunzwa vizuri maadili mazuri. Nyakati hizi ni nyakati tete ambazo watu na makundi mabaya katika sura hiyo ya Herode wapo pia hata sasa hivi na wanatafuta tafuta kuwaharibu watoto. Kumbe kuna watu wakorofi ambao tunapaswa kusimama na kuhakikisha kwamba hawawakaribii watoto, kuhakikisha watoto wako salama hata katika makuzi yao katika mashule. Kuna wimbi la mambo masijia nini ya ushoga ya nini na nini. Tuwe makini, tuhakikishe tunafuatilia makuzi ya watoto. Watoto wanapoenda shule, baba na mama hakikisha baadaye wanarudi, unahakikisha kama wamesoma vizuri, wameenda shule na kama wako salama. Tuhakikishe wanapata chakula kilicho salama na cha kutosha pia, chakula chenye kuwajenga wakuwe vizuri. Nyakati hizi ni za teknolojia, kuna vyakula vingi vingi, vingine hata kwa kweli ni vya kiteknolojia kweli kweli. Vyakula mbadala, vyakula lakini ambavyo vingine ni vya watu wakorofi ambao wanatengeneza mavitu ya ajabu ajabu, pia wanayaweka katika namna ya chakula, na tunapokula tunapata magonjwa mengi. Tusimame pia, kuna vinywaji vingi, tusifurahie wazazi kuona watoto wanarundikiwa mavinywaji pengine ambayo baadaye anakuja kuwazuru. Wanahitaji kweli vinywaji na nini, wanahitaji vyakula, lakini vyakula na vinywaji vilivyo salama katika kiasi. Kumbe tuwalee vizuri na kuwalinda. Tuhakikishe kwamba tunawalea watoto katika makazi yaliyo mazuri. Kumbe tujibidishe kujenga nyumba nzuri, na kama jimbo la Bariadi mnaalikwa pia kusimama imara kulijenga jimbo. Ni jimbo jipya, kesho tutakamilisha kazi hiyo ya kulisimika. Mnakusudiwa kuliendeleza jimbo na kulijenga vizuri. Tumeona mradi wa kanisa kuu ambao tayari mmekwisha kufikisha pazuri, muukamilishe. Lakini basi mjenge pia hata nyumba ya askofu ya kufaa. Watu wanapofika siku nyingine tukirudi baada ya miaka labda mitano hivi kumsalimia Baba Rimo, tukute Bariadi ambapo maaskofu wanaweza wakakaa na kufurahia pia. Basi tunaalikweni muwalee watoto vizuri na wote wenye uhitaji. Watoto wakuwe vizuri, wapatiwe tiba nzuri, wapatiwe elimu nzuri. Huko ndiko kumtunza mtoto Yesu, kama ambavyo Yosefu kwa kushirikiana na Mama Bikira Maria anafanya kazi vizuri. Wapendwa, uwepo wa Yosefu katika familia ni kinyume na uelewa wa nyakati hizi zetu. Leo kuna mgongano wa jinsia katika familia, hatuwezi hata kutambua. Siku hizi dunia imekengeuka. Watu kuna hata wajui, hatujui kwamba sisi ni wa kiume au ni wa kike. Tunapaswa kujifahamu bwana. Kuna baba Yosefu mwanaume hapa, lakini mtoto Yesu pia anatambuliwa kama mtoto wa kiume. Kumbe kufurahia jinsia zetu na hasa watoto kuwalea wasianguke katika makosa na michanganyo hii ambayo ulimwengu uliokengeuka unatuletea. Wajitambue kama wavulana, wajitambue kama wasichana, na tuhakikishe wanapata haki na maisha yao, watoto wakuwe wakiwa salama. Ndio kazi yetu kama wazazi, na ndio kazi ya Mtakatifu Yosefu kumlinda mtoto Yesu, lakini ni kazi yetu sote tulio wakubwa, kila mmoja kuwalinda watu wake. Kwako Baba Askofu Lyimo, umepewa Mji huu, familia hii ya jimbo la Bariadi, na unawajibika kuitunza familia hii ya jimbo la Bariadi. Tunza familia za Kikristo kama ya Nazareti. Kuna familia nyingi zinazounda jimbo lako. Mipaka imetajwa katika barua hiyo ya Baba Mtakatifu, na katika kutengwa kwa hiki jimbo basi linaundwa na familia mbalimbali za Kikristo. Lakini wewe kama askofu unasimama kama familia ya jimbo la Bariadi ambayo inahusisha walio wa Katoliki na wasio wa Katoliki. Unasimama kwa wote. Wewe ni baba wa wote. Watakufuata ofisini kwako watu wote wa dini zote. Watakuja kukueleza, askofu tusaidie, askofu tusikilize. Wewe ni baba wa wote. Tunakuombea mafanikio mema katika kazi zako. Uhakikishe watu wa familia hii kubwa ya jimbo la Bariadi wako salama. Wajitambue kama wanaume na wanawake. Utunze identity zao, utunze jinsia na utunze miito. Miito katika familia takatifu, katika ndoa, miito katika utawa na miito katika upadri. Kanisa letu linajengwa katika mafiga matatu ya kanisa, yaani wakileli, walei na watawa. Baba Limo kama baba wa familia, kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu, unaitwa, umehusiwa katika utenzi ambao tumeusoma. Yosefu, linda kanisa la Mungu. Limo, linda kanisa la Mungu. Uwafunze kitakatifu sana mapadri wa taifa la Mungu. Uwe ngao pia kinga ya roho ambazo ni safi na ni teule. Tumaini la wasio na baba, wewe uwe baba wa wote, Tumaini la wasio na baba na roho zetu zilizo njiani, kila mara zinaposhikamana na furaha zile za kidunia zipitazo kasi na kufifia, jenga Nazareti nyumbani mwetu, yani jenga Nazareti Bariadi hapa, walete kwetu Maria na Yosefu. Baba Askofu, kazi yako ni hiyo, kuhakikisha watu wanakuwa salama, Maria na Yosefu anajulikana katika jimbo lote, na kuhakikisha kwamba watu na mali za jimbo la Bariadi zinakuwa salama. Katika kutenda, unapoanza mapema uwe makini, Uwe makini. Unapoingia ofisini uwe makini. Chagua watendaji walio wazuri toka mwanzo waweze kukusaidia, Fuatilia, uwe makini. Utazunguka pia na wengine ambao ni wapigaji, sawa? Basi ujilinde vizuri. Mungu akusaidie. Asante sana.